Bwana apewe sifa. Amen. Salimia aliye karibu na wewe. Haleluya. Mwambie na neema ya Bwana ikawe juu yako. Neema ya Bwana ikae juu yako. Amen. Yesu ni Bwana. Tunaweza tukakaa chini. Amen. Namshukuru Bwana kwa sababu ya neema ambaye ameachilia asubuhi ya leo, kwa maana hata sisi wenyewe kuwa katika madhabahu muda na wakati kama huu ni neema na kibali tumepata kutoka kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Leo tutashiriki na neno na wewe ambayo limetoka katika kitabu cha Hagai. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika kitabu cha Hagai. Amen. Sasa unataka utafute polepole kwa sababu najua wengi hawajui hiyo kitabu mahali iko. Sasa kitafute na ukipate, ukikipata useme amen. Hagai chapter 1 verse 7. Umeipata? Ukipata umesema amen. Unasema amen kama umepata. Hujapata? Eh? Ule amesema amepata aseme amen. Amen. Hallelujah. Ni vizuri kujua Biblia. Ukienda Bible school, kitu ya kwamba mtu anafundishangwa ni kufanya nini? Ni kujua mpangilio wa Biblia. Amen. Kutoka mbele mpaka mwisho, kutoka mwisho mpaka. Amen. You need to recite them. Hiyo ndio mafundisho ya kwanza. Amen. Usio unasema ile kitabu ya Abraham. Haleluya. Hakuna kitabu ya Abraham. Bwana apewe sifa. Hakuna. Amen. Leo Bwana amenisaidia tukaweza kushiriki neno na wewe na neema yake ikawe juu yako tunapoenda kushiriki hii neno ambayo linatuzungumzia kuhusu considering our ways. Bwana apewe sifa. Kiswahili kinasemaje? Amen. Hallelujah. Thus says the Lord. Ni Mungu anasema, thus says the Lord of hosts. Amen. Zitafakarini njia zenu. Bwana wa majeshi asema hivi. Hallelujah. Zitafakarini njia zenu. Hallelujah. Mambo magumu na mazito. Na ni rahisi, ni just one verse. Hallelujah. Na hiyo verse inasema jambo rahisi sana. Mungu akasema tu kitu rahisi. Kila mmoja wetu to consider his way. What is considering your way? Amen. What is considering your way? Watu wengi huwa wanasumbuka katika ulimwengu huu wakijaribu kujiuliza maswali, kwa nini mambo hii haifanyiki kwangu? Kwa nini vitu hizi havifanyiki kwangu? Bwana apewe sifa. Naye Mungu akitaka kukujibu anakujibu rahisi sana, anakuambia kwamba sitafakari njia zako. Sitafakari njia zako. Kwa sababu gani? Njia zako, Bwana apewe sifa, zaweza zikawa ndio shida. Amen. Bwana apewe sifa. Mungu anasemaga na zitazamaga njia za mwanadamu, na mimi ubariki moyo wake kulingana na njia za moyo wake. Njia za moyo wake. Amen. Aha. Na Mungu atazamangi kama mwanadamu. Sisi wanadamu tunaangaliaga sura. Huyu ako na sura ya kupendeka ama na sura ya kukataliwa. Si ni kweli? Ah? Lakini Bwana haangaliagi sura. Mungu anaangaliaga nini? Ah? Moyo. Moyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kutoka siku ya leo, kuna kitu Mungu anatakanga. Ametupatia nafasi moja ambayo inaitagwa, amen, hallelujah, a privilege of reasoning. Bwana apewe sifa. Amen. Reasoning ni kusema ya kwamba ni kama ametupatia nafasi ya kuzungumza na yeye, is it? Eh? Anasemaga ya kwamba come, let us come together and reason together, is it? Hallelujah. Kuja tukaweza kujadiliana, tukaweza kuongea, tukaangalie, tukaona hiyo njia ambayo umefuata iko namna gani. Hallelujah. Kwa hivyo, kwa nini Mungu anatuambia tusitafakari njia zetu?
Kwa maana mara mingi anatakaga kuangalia ni njia gani hii tumepita, na hii njia itatuletea maafa ama itatuletea uzima. Amen. Haleluya. Neno lingine lisemeanga ya kwamba kuna njia ambayo mwanadamu kwa macho yake inaonekananga kwa macho yake ikiwa sawa ama ikiwa nzuri. Bwana apewe sifa. Lakini hiyo njia uelekesha huyo mtu katika mauti. Haleluya. Kwa nini muelekesha katika mauti? Kwa maana hakuitafakari hiyo njia, lakini mbele ya macho yake anaiona ikiwa mzuri, lakini hiyo njia inampeleka wapi? Mautini. Haleluya. Kwa hivyo ndio Bwana anasema kwamba it is good for each and every one of us, amen, kutafakari njia zako. Consider your ways. Haleluya. Njia zako unafanyanga nini? Haleluya. Unapitanga njia za haki ama za uovu? Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza. Mungu wetu hakuna jambo ambaye haliwezi likashindikana kwake. Haleluya. Na kuna mambo wakati mwingine tunatazamanga, tunaangalia ni kana kwamba tunateseka, tunaangalia kana kwamba tunaonewa, tunaangalia kana kwamba kuna mambo mabaya ambayo inatendeka kwetu, tunaangalia katika ndoa zetu, wakati mwingine tunaona ni kana kwamba inapitia katika hali nzito, lakini Bwana apewe sifa. Ukitaka hii mambo yote ikaweze kuondoka, amen, consider your ways. Just that. Once you start considering your ways, hallelujah, hiyo ndoa inapona. Once you start considering your ways, hallelujah, maisha yako inaanza kupona. Amen. Hallelujah. Once you start considering your ways, Bwana apewe sifa. Yeah? Amen. Ni kwa sababu gani? When God is talking about considering, ni wakati unatakikana uchukue nafasi, ukae chini. Bwana apewe sifa. Ulitafakari neno la Bwana, you meditate on the word of God and act on God's word. Act. Utende kulingana na vile Mungu ama neno la Mungu linasema. Bwana apewe sifa. Consider. Do you do what God's will is? Hallelujah. Amen. Unatafakari kana kwamba njia zako unaifanyanga, unapitaga njia kulingana na vile Mungu anataka. Amen. Hallelujah. Amen. Mungu akikutazama kwa wiki mzima ili amekupatia. Amen. Hallelujah. Ile wiki mzima Mungu amekupatia. Hallelujah. Njia zako na yeye zimekuwa namna gani? Njia zako umepitia kwa ulimwengu, moyo wako unaegemea kwa ulimwengu ama unaegemea kwa Mungu? Hallelujah. Amen. Unajua kuna watu hapa wakihesabiwa masaa ile wanakuwaga mbele ya uwepo wa Bwana kwa mwaka moja hawezi wakafikisha siku moja. Bwana apewe sifa. Kwa mwaka moja hawawezi wakafikisha siku moja kusimama mbele ya uwepo wa Bwana. Yaani unakuja dakika 30 unahesabiwa 30 minutes. Uliomba 30 minutes. Mwingine anakuja anaomba 20 minutes, anaboeka. Ukiboeka, amen, countdown inanyamaza. Jina la Bwana lipewe sifa. Countdown inanyamaza. Hallelujah. Siku ingine unakuja unaomba 30 minutes, ingine 20 minutes, ingine 50 minutes. Hallelujah. Amen. Kwa wiki moja unakuwa umeomba, pengine kama umeomba sana kwa wiki moja. Hallelujah. Inakuwa pengine umeomba 1 hour kwa wiki moja na mwaka moja. Bwana apewe sifa. Amen. Na kwa sababu siku moja ni 24 hours. Hallelujah. Sasa ukitazamwa unapatikana ya kwamba haujaweza kusimama mbele za Bwana. Amen. One day. Masaa ikiwekwa pamoja haujaweza. Lakini ukitazamwa kwa ulimwengu, unasimamaka kwa ulimwengu 24, almost 24/7. What is your way? Bwana apewe sifa. Njia yako ni ya uzimani ama ni ya ulimwengu? Haleluya. Neno la Bwana linasemaga jambo rahisi sana. Do not mind what you will eat. Do Do not mind what you will wear. Bwana apewe sifa. Never mind where you will live. Lakini siku ya leo tunajipataga ya kwamba the biggest worry we have, hallelujah, nitakula nini? Nitavaa nini? Nitaishi wapi? Bwana apewe sifa. Lakini neno linatuambiaje? Do not worry. Na Biblia inasema vizuri ya kwamba ndege za angani haina ghala, haipandangi. Haina ghala, haipandi, haivuni, lakini Mungu huizilisha. Na Biblia inasema ya kwamba wewe ni wa dhamana zaidi kushinda ndege. Haleluya. Lakini unajipata ya kwamba kwa sababu utakula nini na utavaa nini, Bwana apewe sifa, njia yako inaegemea kwa ulimwengu. Kwa maana wana wa ulimwengu ndio usumbuliwa, watakula nini, watavaa nini, wataishi wapi, watakaa namna gani. Amen. Hallelujah. But those trust upon the Lord, they know that their God can provide. They know that their God takes care of them. Hallelujah. This is what God is speaking. Consider your ways. Hallelujah. Do you know that I can provide? Bwana apewe sifa. Hallelujah. Do you know that I can provide? Do you know that I can take care of you? This is what God is saying. Consider your ways. Hallelujah. Unapitanga hiyo njia ya kuningoja so that I may provide for you. Hallelujah. Unakaanga mahali kuningoja. Do you really wait for me? Bwana apewe sifa. Or do you do it on your own? Amen. Unajua kuna wakati mwingine tunasemanga maũndũ maya nĩmendaga mũndũ wĩna ũgĩ ũrĩkũ? Ũgĩ ũrĩkũ? Bwana apewe sifa. Ũgĩ ũrĩkũ ũkagiria ũkue? Nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũkagiria ũkue? Bwana apewe sifa. Gũtirĩ. Hakuna hekima yote itazuilia wewe kukufa. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Aha. Just the way you just wake up every morning and you don't know how you wake up. Amen. Hallelujah. It is just by God's grace you find yourself alive. Amen. Just the same way. Just the same way. Hallelujah. Amen. Wacha nikwambie, Mungu ndio anawekanga kila kitu iko mikononi mwako katika mkono wako. Lakini kuna njia unaweza fuata, adui akaweza kujua ya kwamba haujui Mungu wako, na kwa sababu haujui Mungu wako, kile naye shetani anafanyanga. Haleluya. Amen. Kile Mungu anafanyanga ni hii. Anaweka mali mikononi mwako kwa sababu anajuaga ya kwamba iko mikononi mwako na uwezo wa kuitumia na kufanya chochote unataka, anaiweka mikononi mwako. Lakini unapata ya kwamba shetani anajua ya kwamba hauelewi, anatoa. Ndio tunamuitaga mwizi. Is a thief. Kazi yake ni mwizi. Hallelujah. He's a liar. Na anakuambia huna kitu. Hallelujah. Andũ aingĩ nĩ mahoya Ngai makamwĩra ndarĩ kĩndũ, matirĩ kĩndũ, no Ngai arora akarigwo atĩ ndũrĩ kĩndũ atĩa na nĩngũrathimaga. Amen. Si ni mimi kubariki na unaniambia huna kitu. How? Imeenda wapi? Hebu angalia swali. Swali ile iliulizwa Adamu. Hata wa leo inakuwaga tunaulizwa. Bwana apewe sifa. Adamu, uko wapi? Niko na huko nimejificha. Kwa nini? Niko uchi. Nani alikuambia uko uchi? Kwani ulikula ile tunda? Si ni maswali ilienda vizuri, kamtiririko kama swali. Mungai uko wapi? Ndina gũkũ wĩra-inĩ, nyambire gũthiĩ kĩbarũa. Nĩkĩ? Nyonire ndirĩ kĩndũ, ndeciria nyambe njethe kĩndũ. No kwĩrire ndũrĩ kĩndũ. Nani alikuambia hauna chochote? Bwana apewe sifa. Hallelujah. Because I am the Lord, amen, who blesses you. Mimi ni Mungu ambaye hukubariki. Hallelujah. Mimi umebarikiwa. Nani alisema hujabarikiwa? Eh? Si Biblia inasema vizuri. Mungu akamtuma Yesu na kwako. Amen.
Acts of Apostles chapter 3 verse 26. Kiugo kĩu ndigĩtigaga na ndiendaga gũgĩtiga tondũ nĩmenyaga nĩ kĩrĩ hinya. Amen. Hallelujah. Mungu akamtuma Yesu Kristo mwanzo kwako akubarikie maisha. 3:26. Hallelujah. Na kutenganishe na kila aina ya uovu. Hallelujah. Amen. That's the word of God. But do you first, God having raised up his son, sent him to bless you as you turn one by one from your evil ways. Evil ways. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu anapokuja kukubariki, anakujaga kukubariki na wewe unapofanya nini? Unapoondoka nini? Kwa njia za uovu. Bwana apewe sifa. Hiyo njia unaiacha, unafuata njia nyingine. Njia ya ulimwengu ni njia ya uovu. Vile unaonaga watu wa ulimwengu wakifanya, hiyo ni njia ya uovu. Amen. Haleluya. Njia ya haki ni wale ambao wanatambuaga Mungu mbele ya macho yao. Ni wale ambao wanatambuaga Mungu katika maisha yao. Ni wale wanatafutaga uso wa Bwana day and night bila kuchoka. Niwekee nini? Base, naona sijui kama kuna kitu kimeguswa. Kuna kitu hapo kimeguswa. Ama ni hii ya gain imeongezwa. Hebu angalia juu kabisa gain. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hivyo ni vizuri ukaweze kujua ya kwamba wewe mwenyewe Mungu wakati wote anatazamanga na kuambia consider your ways. Consider. Hallelujah. Amen. Kwa sababu gani? Wakati Kristo alifufuliwa kutoka kwa kaburi, Yesu alitumwa kwanza kwetu. Na alitumwa afanye kazi gani kwetu? Kutubariki. Na kutuepusha kila mmoja wetu na maovu yake. Bwana apewe sifa. Sasa swali ni hii, uko wapi? Ulikuwa wapi? Haleluya. Jana ulikuwa wapi? Amen. Kwa nini ulikuwa huko? Uko na swali? Uko na jibu? Bwana apewe sifa. Hata leo kuna watu ambao hawataenda kanisani. Wako na swali, wako na jambo. Nyambire guthie kuhagira ciana tondu nĩ igathiĩ thukuru rũciũ. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna watu ambao leo hawataenda kwa sababu watoto kesho wataenda nini? Haleluya. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Sisi Wakristo na shangaaga na Wakristo. Wakati mtoto anapelekwa shule anaamshwa saa 11. Ndio atayarishwe, akunywe uji, atayarishwe saa 1 anatakikana awe wapi? Kwa darasa. Eh? Na hii ni amen. Hii ni mswada ambayo unataka kupelekwa bungeni. Mtoto anastahili kwenda shule saa 3. Saa 3. Bwana apewe sifa. Ikifika saa 10 arudi nyumbani. Eh? Haleluya. Mtoto saa 1 ako kwa darasa. Atafika tena nyumbani saa 12. Huh? Haleluya. Bwana apewe sifa. Nikiona makinyua bangi magikinya standard 5 na 6. Haleluya. Makanjia kunyua bangi. To kiongo nĩ kĩihũrire mathomo. Gĩthiũrũrũ gĩkĩiguaga. Eh? Bwana apewe sifa. Amen. Unajua ukiweka mtu mambo mengi kwa kichwa, inafikaga mahali inakaa kama inataka kublock. Hallelujah. Amen. They should be given time to think. Hallelujah. Mtoto anaingia saa 3, anatoka saa 10. Hallelujah. Anapata a lot of leisure time. Mawazo. Bwana apewe sifa. Amen. Jina la Bwana apewe sifa. Sika hata wakati wetu hatukuwa tunasoma ile masomo hiyo. Hallelujah. Sisi kwa darasa tulikuwa tunataka tuingie kwa saa 2, saa 2 kwa darasa. Bwana apewe sifa. Saa 6:30 tulikuwa tunaenda lunch. Tunarudi saa 8 kasoro quarter to. Ikifika 3:20, Bwana apewe sifa. Tunamaliza maneno. 3:20 tunamaliza maneno. Hallelujah. Kama uko na homework ulikuwa unataka kufanya, unapatiwa hiyo minutes ambayo zimebaki. Saa 10 Ukionekana kwa shule unaulizwa unafanya nini? Sasa sijui ni nini imeshika watu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nilikuwa nataka kusema nini? Amen. Watoto wetu tunawaamshaga mapema sana waende shule. Haleluya. Lakini sijaona mtu ameamsha mtoto akuje kwa Mungu. Mungu mwenye kupeana hekima, Mungu mwenye kupeana uhai, Mungu ambaye hutuma neno huyo mtoto akaishi bila magonjwa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? We never saw the light of the matter in seeking our God. Hatujaona uzito wa kutafuta Bwana. Haleluya. Ha? Kila wakati na kila saa tuko mahali tuliingilia. Tuliingilia wapi? Tuliingilia kwa dini. Tani ndakorire Katholiki. Hau niho ndaingĩrĩire. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nikawa brainwash, nikaambiwa kwamba Mungu anatafutangwa hivyo kwa masaa, kwa madakika. Mithaa mbere nĩ yathira, ĩyo ĩngĩ tũcoke thaa icio ingĩ. Kuma hau ngathiĩ maũndũ macio mangĩ. Kũu nĩkuo ndaingĩrĩire. Bwana apewe sifa. Na hivyo ndivyo nilifundishwa, na hiyo ikawa katika mawazo yangu, ikawa registered. Lakini wakati naenda kwa Biblia napata kitu kingine. It is not like that. Hallelujah. Sio hivyo. Bwana apewe sifa. Sio hivyo. Wakati naenda kuangalia Mungu alikuwa anatafuta namna gani? Yesu mwenyewe Biblia inasema ya kwamba namna gani? Very early in the morning alikuwa anaamka asubuhi na mapema, anaenda mahali ambaye hakuna watu, anaenda kufanya nini? Kuabudu. Hallelujah. During the days, katikati ya siku alikuwa anaenda kwa hekalu. Bwana apewe sifa. Amen. Katikati ya siku alikuwa anaenda kwa hekalu, lakini dini ilituambia ni masaa kidogo na ni Jumapili. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambaye haitaki tujue. Haitaki tujue njia za Mungu. Bwana apewe sifa. Njia za Mungu. Ndio naona ya kwamba wakati tunaishi kwa Mungu na ile mawazo ya dini, dini inatukwasa. Kwa maana lazima tuondoe mawazo ya dini, tuweke mawazo ya nini? Ya neno. Kwa maana kana kwamba hatuweki mawazo ya neno, Bwana apewe sifa, mambo itatusumbua. Jina la Bwana apewe sifa. Ndio nimekuambia kwamba amen. Hallelujah. Considering means ukae chini na neno. Hallelujah. Uitafakari hiyo neno. Unapoitafakari uone kana kwamba unafanyaga kulingana na hiyo neno. Is it? Hallelujah. Siku ya leo tuko na mwalimu wa ajabu sana ambaye anaitagwa YouTube. Anatufundisha mambo ambayo haijasikika. Sijui kuna vitabu ilipotea. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Sijui Kaini alipata mke wapi. Haleluya. Na Biblia inasemaga ulimwengu ulikuwa tu ni Adam na Eve, na Kaini alikuwa wa kwanza. Lakini Biblia inasema ya kwamba afterwards akaenda pande ya north, akaoa huko na akajenga mji huko. Alitapata bibi wapi? Sasa ni maswali mingi ambayo haina msingi, mafundisho tu, si ni kweli? Bwana apewe sifa. Amen. Mambo mengi kama yale. Jina la Bwana lipewe sifa, kwa maana inataka tu upitie ile njia. Kwa nini Mungu aliangamiza ulimwengu mara ya kwanza na maji? Anasemaga ya kwamba because, hallelujah, these people their ways are wicked. Njia zao zote, wote njia zao ni za uovu. Hallelujah. Ndio aliangamiza ulimwengu. Amen. Meaning kuna ile njia Mungu anatakaka mwanadamu akaweze kuipita. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Ukiangalia wakati wa Hagai, Bwana apewe sifa, watu walikuwa wamekataa mambo ya madhabahu. Wakawa wanajijengea mambo, wakawa wanajijengea nini? Nyumba nzuri, wanakaa kwa nyumba nzuri, wanaishi maisha mazuri, lakini madhabahu ilikuwa imeachiliwa. Si ni kweli? Wakati wa Hagai. Amen. Hallelujah. Kwa sababu gani? Mungu sio kawaambia kwamba nyinyi hata hamjajua kwamba mahali mnatoaga nguvu ni wapi. Hamjajua. Amen. The weight of an altar.
The weight of a temple hawamuelewi. Nyinyi mnajenga manyumba mazuri, lakini hamujaelewa ya kwamba hii hekalu iko na uwezo kiasi gani katika maisha yenu. Kuna watu wengi ambaye they never know the power of their prayers. Hallelujah. Kuna watu ambaye hawajui just one worship like this can change your history. A worship service, just one worship service can change the whole of your history. Kwa sababu gani? Haleluya. Wakati unakuja unajipeana mbele za Bwana kimawazo na kimoyo, na ibada yako yote isiwe ni ya mdomo, kwa maana mara mingi tunatoaga ibada ya mdomo. Ibada ya mdomo ni kusema nini? Tunainua mikono na tunaongea, lakini yale maneno they have no weight in our heart. Ha? Haina uwezo wote ndani ya mioyo. Ile maneno ulikuwa unaombea, they have no weight. Na ndio naonaga wakati mwingine God chases his people those him love. Bwana apewe sifa. Ili kwa sababu gani? Katika kile hali ya kuadhibu wataumia, na wakiumia wataconcentrate katika ile hali ya kuombea ule uchungu. Bwana apewe sifa, watapatana na Bwana. Haleluya. Ndio naonaga Mungu akiadhibu watu, anajua kwamba mundu we kondu wagererio gathina karitũ karina we ka muthemba niguo ruo rũu nĩ rũgũtũma njethe. Amen. Ruo rũu tondũ mũndũ ũyũ ũrĩa ndĩramũhe ngima. Bwana apewe sifa. Araigĩrĩire magũrũ metha igũrũ, ndarĩ amenya ndĩ mũndũ wa kũheo gĩtĩo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Eh? Najua ukipata pesa mingi unaweza omba ukihesabu pesa. Oh, rabasha tababuza rabuna. Oh Jesus.